Yesu asifiwe sana. Nawasalimia watu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wasikilizaji wangu kokote pale mlipo, namshukuru Mungu sana tena kunipa neema na kibali hiki cha kuja mbele yako kusema na wewe neno la Mungu. Ni furaha yangu sana kwamba Mungu amekupa afya na upo unaendelea vizuri. Ni matumaini yangu kwamba Bwana amekutunza na kama alivyonitunza. Nikukaribishe kwenye kipindi chetu cha Voice of Hope ambacho kinakuja mbele yako sasa, na Bwana amenipa neema niseme na wewe katika wasaa huu. Kabla sijaendelea mambo mengine, msikilizaji wangu, natamani sana nitambulishe neno la Mungu ambalo tunakwenda kuzungumza mimi na wewe, na kisha niendelee kuzungumza na wewe. Shauku yangu ni kusema na wewe neno la Mungu, na basi fuatana nami nikusihi msikilizaji wangu katika kipindi hiki cha baraka. Tutakuwa na somo linalosema Mungu ni kimbilio la nguvu. Mungu ni kimbilio la nguvu. Na tutapata maandiko hayo kwenye kitabu cha Zaburi ya 46 aya ya kwanza na ya pili. Zaburi ya 46 ya kwanza na ya pili. Mungu ni kimbilio la nguvu. Nisome maandiko haya na kisha nitaomba na nitaendelea na kusema na wewe neno la Mungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Baba, katika jina la Yesu mwema, mwaminifu sana na mtakatifu mkuu, asante kwa kibali kizuri cha kunipa neema kuja mbele ya msikilizaji wangu huyu mzuri na ambaye Bwana umempa thamani kubwa sana, na sasa nami umenipa neema ya kunileta nizungumze naye, na nikiwa nafahamu kila moja moja yuko katika shughuli zake mbalimbali kwa ajili ya kutafuta mafanikio na riziki za dunia hii. Wape neema watu wote, uwazidishie baraka na mafanikio, lakini zaidi ya yote neno lako hili likawajenge kila wakati kwa utukufu wako. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Nataka nizungumze na wewe msikilizaji wangu kwenye kichwa cha ujumbe kinachosema Mungu ni kimbilio la nguvu. Hapa tuliposoma ni kwenye Zaburi ambayo tunafahamu kabisa kwamba ni utunzi wa mashairi au nyimbo ambazo zipo katika mazingira haya ya Biblia hii, na uimbishaji wa Korahi kwa mtindo wa Alamothi wimbo, ndivyo ambavyo tutakwenda kujifunza. Kwa ni wimbo ambao tulikuwa ninatamani sana nimechukua tu beti mbili au mistari miwili kati ya huu wimbo au hii shairi la Zaburi, hasa ile mstari wa kwanza na wa pili. Nimetiwa moyo niseme na wewe katika maeneo hayo, kukuonyesha namna ambavyo watu walifahamu Mungu anachokifanya na Mungu kwao ni nani. Kwenye ule mstari wa kwanza amesema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Msikilizaji wangu, nimekuwa nikizungumza na wewe sana sana nikikutazamisha namna ambavyo unatakiwa kumwelewa Mungu, kwamba Mungu ni wa muhimu kwenye maisha yako. Na hivyo kama ni wa muhimu kwenye maisha yako, na kama Mungu ndiye mtawala wa kila kitu, na ni lazima kukubaliana naye, ni lazima kuungana na huyu ambaye ana mamlaka ya kutawala kila kitu, na yeye anaweza akamaliza kila shida ya mtu awaye yote. Mwimbaji wa shairi hili anazungumza kwenye yule mstari wa kwanza, anatambua kabisa kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Na sio kimbilio tu na nguvu, ni msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Kusema msaada unaonekana tele, maana yake ni msaada usiokuwa na upungufu, ni msaada unaopatikana wakati wote, ni msaada usioisha, ni msaada usiokuwa na ukomo. Ndiyo maana ya tele. Msikilizaji, kuna mahali wakati mwingine nimependa kusema haya maneno sana kila ninapozungumza na wewe, kwamba kuna mahali unaweza ukawa umefikiria umepata msaada, lakini misaada mingi hata ya ndugu zako au misaada mingi ya wale wanaokusaidia huwa sio tele, yani haipatikani wakati wote. Kuna muda inaisha, kuna muda inapungua.
Unaweza ukajikuta hata mtu uliyetegemea kusaidia, kuna wakati utamwendea kusaidia kwambia, "Aisee, leo hali yangu sio nzuri. Leo hali yangu sio nzuri, hivyo sitakusaidia." Na ukitegemea msaada kwa mwanadamu awaye yote, tegemea tu kukwama wakati wowote. Kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, ana mambo ambayo na yeye pia yamemkabili, ambaye anatamani kuyatekeleza kwa ajili ya maisha yake binafsi. Lakini kwa Mungu tunapata msaada usiokuwa na ukomo, msaada ambao hauishi. Tena amesema wakati wote, na sio wakati wote tu. Jambo linanitia moyo sana ni hili, wakati wa mateso. Ninafahamu watu wengi, nikiwa nazungumza na wewe ukiwa kwenye raha, ukiwa kwenye amani, unakula, unashiba, unapata fedha, watoto wanasoma shule, uko kazini, unaweza usinielewe haraka. Lakini wakati utakapotoka kwenye hiyo hatua ulionayo nzuri inayokutia kiburi, inayokutia moyo, unayojifikiria kwamba ni hatua njema, ukaingia kwenye hatua ya mateso, ili neno unaweza ukaliona ni la thamani sana kwenye maisha yako na ukasema laiti ningejua mapema. Lakini sasa nataka nikukumbushe kwamba ni lazima kumwamini Mungu kuwa yeye awe kimbilio letu, yeye awe msaada, yeye awe tumaini, yeye awe kila kitu kwenye maisha. Na ili Mungu awe kila kitu kwenye maisha, maanake kuna kanuni zinatakiwa kuzingatiwa ambazo ukizizingatia hizo zitakusaidia kumfanya Mungu awe kila kitu kwenye maisha yako. Na wakati mwingine tunapopita katika ile hali iliyo njema isiyokuwa ya uharibifu, muda mwingi mwanadamu anasahau kwamba kuna shida. Na muda mwingi wanadamu wengi wanatambua, wanaanza kutafuta msaada mahala ambapo mambo yameharibika. Naomba nikukumbushe katika wasaa huu kwamba hakikisha unajiungamanisha na Mungu ambaye ni kimbilio letu wakati wote, wakati wa mateso. Yeye msaada usiopungua, yeye msaada haishiwi, yeye hategemei kusaidiwa na mtu yote, yeye ni kila kitu katika maisha. Kwa ni lazima tujue kwamba katika shairi hili Mungu anataka kutuonyesha kwamba yeye anatujali, yeye yupo pamoja nasi, yeye yupo kutusaidia katika kila ambacho tunahitaji atusaidie, yeye yupo kututendea kila ambacho tunahitaji atutendee, yeye yupo kusimama na kila ambacho tunahitaji atutetee. Na wakati mwingine akili zetu zinafika mwisho. Sasa nazungumza na mtu ambaye pengine unapita eneo gumu, unapita eneo gumu, hujajua ufanye nini, na wakati mwingine hata uliokuwa unawategemea watakusaidia, sasa hawawezi kukusaidia. Maana wakati mwingine unapotegemea mtu akusaidie, unajikuta na yeye wakati huo anataka msaada, hata ila tu tofauti yake hajakwambia kwamba anataka msaada, lakini anautaka msaada na yeye. Kwa hiyo huwezi kupata msaada kwa mtu anayetaka msaada. Zingatia hicho kitu. Huwezi kupata msaada kwa mtu anayetaka msaada. Lakini Mungu anajitosheleza yeye kutusaidia. Mungu anajitosheleza yeye kutuweka kwenye usalama ulio kamili. Mungu anajitosheleza yeye kutuweka kwenye viwango ambavyo ni viwango vinavyotosheleza sisi tuwe salama na yeye afanyike kuwa kimbilio letu. Na watakatifu wa Bwana, ukitaka kuwa salama kwenye maisha haya, epuka sana kukimbilia watu. Watu wanabadilika, watu wanakufa, watu wanashuka ngazi. Leo alikuwa na cheo hiki, kesho atatoka kwenye cheo, atashuka kwenye ngazi nyingine, au bahati mbaya anaweza kafukuzwa kazi uliyemkimbilia. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu Yeremia anazungumza na Israeli, anawaambia amelaaniwa mtu amtegemee mwanadamu kuwa kinga yake. Kwa hiyo hatuhitaji kutegemea mwanadamu kuwa kinga yetu, na yeye mwanadamu hatuhitaji kumtegemea kuwa kimbilio. Ni kweli, nisikilize vizuri msikilizaji wangu, tunategemeana katika maisha, lakini naposema usitegemee mwanadamu kuwa kimbilio, usimfanye mwanadamu kuwa ndiye kila kitu, ndiye anaweza kafanya kila kitu. Hapana. Ila leo nazungumza na wewe na kuletea Mungu wetu mwenye rehema na Mungu wetu mwenye neema, ambaye yeye anaweza kusaidia kwa kila kitu unachokitaka. Yeye hachoki, yeye hasinzii, yeye hafi, na yupo milele na milele na milele na milele, na uweza wake ni wa kudumu, uweza wake ni wa hali ya juu, uweza wake haupungui. Tunaona fedha huwa inapungua kwa binadamu na kwa mtu awaye yote. Afya inaweza ikapungua au ikaharibika au ikadhoofika kwa namna mbalimbali, na vitu vingi sana kwa kibinadamu vinapungua na vinaisha. Kama nilivyokwisha kupa mfano, unaweza kuwa unajivunia mtu ambaye yuko kwenye kazi fulani, kuna siku atatoka kwenye hiyo kazi, au kama hatatoka, kuna siku atakufa, au kama hatakufa, kuna siku afya yake itakaa vibaya, atahitaji msaada kwa watu wengine. Je, kama ulimfanya kuwa kimbilio lako, unaonaje msikilizaji wangu? Nakushauri sana mfanye Mungu kuwa kimbilio lako la nguvu. Kwenye mstari wa pili anasema, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Tunapokuwa tumemfanya Mungu kuwa kimbilio la nguvu kwetu, hatuna mashaka.
Hata kama binadamu akuone katika viwango ambavyo wewe vinakutesa, vinakushusha hadhi, usiogope. Sikiliza mstari wa pili ule, anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi. Hapa hana maana ya ardhi, hana maana ya tabia ya hali ya hewa, ana maana ya binadamu wanaotuzunguka. Hata kama wakibadilika, usiogope. Lakini utaweza kustahimili kutokuogopa ikiwa ulimfanya Mungu awe kimbilio lako la nguvu. Lakini kama hukumfanya Mungu kuwa kimbilio lako la nguvu, lazima utaogopa, maana tayari utaona tayari ulichokitegemea kimeharibika, ulichokitegemea matumaini yamekufa, ulichokitegemea sasa hakikuthamini, yani au huyo mtu uliyemtegemea sasa hakuthamini kabisa. Kwa namna yote, kama hukumfanya Mungu kuwa kimbilio lako la nguvu, lazima utaogopa. Lakini anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, wajapobadilika wanadamu. Leo mtu mnaweza mkawa mnaongea vizuri na umemwamini kabisa, kesho atakusaliti. Usiogope, mfanye Mungu kuwa kimbilio la nguvu, mfanye Mungu kuwa tegemeo lako, mfanye Mungu kuwa kimbilio lako, mfanye Mungu kuwa matumainio yako kwenye maisha. Fedha inaweza ikaisha, maisha yote yanaweza yakabadilika yakawa kwenye hali ambayo hukutegemea. Usiogope. Cha msingi umfanye Mungu kuwa kimbilio lako la nguvu. Lakini anasema ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, hata kama kutatokea vitisho, dhoruba, changamoto, matatizo, magonjwa, kufungwa, kulala njaa, kukosa marafiki, kukosa fedha na kadhalika na kadhalika, usiogope. Mungu bado anaweza kutengeneza njia hata mahali ambapo hapana njia. Na inawezekana unaweza kuwa umepita kwenye jaribu fulani au changamoto fulani, ukajikuta hata ndugu uliowafikiria watakusaidia hawajakusaidia kabisa. Na wakati mwingine wengine ukiangalia ni kama wangeweza kukusaidia lakini hawajakusaidia. Usishangae wala usiwanene vibaya, usiwaseme vibaya. Haina maana ya kupigana na binadamu, haina maana ya kuwashambulia, haina maana. Ni binadamu, nataka utambue hicho. Lakini nani asiyeweza kugeuka na ukimkimbilia atakusaidia? Ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Na kama ni Mungu peke yake, yeye ambaye uungu wake ni wa milele, mamlaka yake ni ya milele, uweza wake ni wa milele, kila kifanyacho ni cha milele. Ninakushauri sana msikilizaji wangu, popote pale ulipo, baba unanisikiliza, mama unanisikiliza, kijana wa kike na wa kiume unanisikiliza, mtoto unanisikiliza, mtu yoyote wa ndani na nje ya nchi, naomba unisikie vizuri. Hakikisha unafanya Mungu kwa kimbilio lako, ili hata kama mazingira ya mambo mengine yatakapobadilika, bado nauhakikishia Mungu yeye hatabadilika kamwe. Mungu atabaki kuwa Mungu, hata kama majira ya hali ya hewa yangebadilika, hata kama tabia ya hali ya nchi ingebadilika, hata kama ndugu wangebadilika, hata kama marafiki wangebadilika, hata kama ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, kituo unachokichunga kikibadilika, hata kama ni mtoto, wazazi wakibadilika, ila Mungu hawezi kubadilika. Nimekuja hapa, Mungu amenituma nikushauri. Hebu mfanye kuwa kimbilio la nguvu. Hebu mtumainie yeye. Najua unaweza kuwa umepita kwenye mambo mengi ambayo yanakuchanganya. Na wakati mwingine umeshapotea kabisa, umejichanganya mpaka kwa waganga wa kienyeji umeenda. Umevishwa mahirizi, umechanjwa chale, unahangaika tu. Umeenda mpaka kunywa maji ya upako, umeenda kula keki zisizoeleweka hizo. Umefanya vitu takataka nyingi sana. Mimi nataka nikwambie bado hujachelewa. Mgeuze Mungu awe kimbilio la nguvu kwenye maisha yako, na Mungu atakutetea. Mungu anajua unapopita, Mungu anajua mateso yako, Mungu anajua hitaji lako, Mungu anajua kila haja ya moyo wako, lakini Mungu anasubiri kuchukua maamuzi ya kusema ninaamua sasa kumfuata Mungu awe kimbilio na msaada wangu. Ninatamani nikuombee sana maombi haya, na nasikia msukumo wa kuombea msikilizaji wangu. Najua na Mungu anafahamu tu kwamba kuna maeneo unahitaji msaada wake, lakini kabla sijakuombea, naomba nikupe mambo matatu muhimu yatakusaidia ili sasa katika hayo mambo matatu Mungu akuwezeshe kuyashika na yawe msaada wa kugeuza kumuona kuwa Mungu ni kimbilio la nguvu na msaada kwenye maisha yako. Jambo la kwanza kabisa, geuka na umwamini Yesu. Geuka na umwamini Yesu. Mimi sizungumzi dini. Napozungumza Yesu namaanisha wokovu, maana Yesu ni wokovu.
Sina maana ya dini mimi, lakini nataka nikuonyeshe, unajua unaweza kuwepo kwenye dini lakini hujamwamini Yesu. Na watu wengi wamejificha kwenye kifuniko hicho. Anakuwemo kwenye dini fulani, halafu hana Yesu na anajisikia kutulia mahali pale. Nataka nikwambie, kama ni yule mchezo wa kamari, wewe umeshaliwa kamari tayari. Umeshaliwa kabisa. Maana kuwepo kwenye dini haina maana una Yesu, lakini unaweza kuwepo kwenye dini ukawa na Yesu. Nisikilize vizuri, narudia tena. Unaweza kuwepo kwenye dini lakini huna Yesu. Lakini unaweza kuwepo kwenye dini lakini ukawa na Yesu pia. Sasa mimi nazungumza juu ya kugeuka na kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi. Awe Bwana na Mwokozi. Yeye ndiye amekuja kutukomboa, yeye ndiye amekuja kututengenezea falme na mamlaka ya utawala na kumiliki. Kwa hiyo tukimwamini Kristo tunakuwa na ujasiri wa kutawala na kumiliki katika ulimwengu wa roho na mwili. Kwa hiyo tunakuwa na mamlaka na ujasiri wa kusimama bila woga mahali popote, hata kama kuna vitisho, hata kama unaogopeshwa, hata kama unaona kuna vitu havieleweki, lakini ukimwamini Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikwambie msikilizaji wangu, lazima ushindi ni wa kwako. Yeye Yesu hajawahi kushindwa na hatashindwa kamwe milele yote. Umwamini Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini jambo la pili, msikilizaji wangu, hebu ishi maisha yanayompendeza Mungu. Kuna mtu au unajua, yani mwingine amemwamini Kristo na amemwamini kabisa, lakini hataki kuishi maisha yanayompendeza. Lakini pia anataka aone msaada wa Yesu kwenye maisha. Ukitaka kuwa salama kama umemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, cha pili nasema hivi, ishi maisha yanayompendeza. Changamoto dunia imekuwa na nguvu kwenye maisha yako, na wakati mwingine imekuchukulia hata wewe unayoyapitia magumu umesababishwa na kufata ulimbukeni wa dunia. Umefata mambo ya ushabiki. Mambo dunia usiige mambo ya dunia, utaharibikiwa na utaishia kubaya. Sasa kama umemwamini Kristo na unajua Kristo ni msaada, Mungu anaweza kukusaidia kupitia mwanae Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye yeye alikufa na akafufuka na akashinda, na wote tunamwamini. Na mimi nasema mbele yako, najua amenitoa wapi. Hebu ukisha kumwamini huyo, ishi maisha yanayompendeza. Ziko kanuni ambazo neno la Mungu limeelekeza tuziishi, ambazo katika hizo tunampendeza yeye na sisi tunafanyika watoto wake. Sasa lazima uishi katika kanuni hiyo. Usipoishi katika kanuni hiyo, utabaki kuwa mwanadini, lakini huwezi kupata msaada na Mungu hawezi kuwa kimbilio la nguvu kwenye maisha yako hata siku moja. Kwa hiyo ishi maisha yanayompendeza Kristo. Jambo la tatu na la mwisho, napokuja kuomba na wewe msikilizaji wangu, usiogope vitisho vya adui. Narudia tena, usiogope vitisho vya adui. Lazima adui awepo, na adui anatusaidia sisi kutafuta namna ambavyo tutakimbia kwa Mungu ili tuwe salama. Na wakati mwingine mimi naweza nikampongeza adui, naomba niwe na ujasiri wa kutamka hivi, maana adui asipokugusagusa wewe, akakugusagusa na makucha akakufinyafinya, hautakimbia kwa Mungu. Kwa lazima awepo adui. Nisikilize vizuri msikilizaji wangu, lazima awepo adui ili adui atusaidie kukuleta kwa Mungu, ili adui akuguse uchumi wako uone hausimami vizuri. Na wakati mwingine hata una ushahidi wa kutosha, umeshakimbia kwa waganga, umeshaenda wapi, umeshavalishwa mahirizi, umeshasimika mahirizi kwenye milango ya vibanda, kwenye maduka, nyumbani, kitandani, sebuleni, wapi, mpaka wewe mwenyewe umejaa mahirizi, lakini huoni chochote na huoni msaada. Huyo ni adui, huyo ni adui, na lazima awepo ila akusaidie kukuonyesha kwamba kumbe kuna njia nyingine ambayo ni ya muhimu, ambayo kama mimi naisema hapa Mungu amenileta kwamba kumbe Mungu kwangu nikimfuata atakuwa kimbilio la nguvu na atakuwa msaada wakati ninapoteseka. Kwa usiogope vitisho vya adui. Adui kama anakutisha, kwani nani amekwambia ufungamane na adui mpaka kufa? Kwa nini usiachane naye adui? Maana ziko kanuni za kumwacha adui, ndio hizi ninazokupa. Geuka kumwamini Kristo, lakini ishi maisha yanayompendeza Mungu, lakini pia usiogope vitisho. Unaweza ukawa salama kwa njia hii. Natamani Mungu akuondoe hapo ulipo. Najua naongea na mtu, unaweza ukawa huna changamoto kiafya, lakini una changamoto kiuchumi. Unaweza ukawa huna changamoto kiuchumi, lakini una changamoto ya ndoa. Unaweza ukawa huna changamoto ya ndoa, lakini watoto wamekusumbua. Unaweza kuwa una changamoto ya watoto. Kwa ufupi nataka niseme hakuna mwanadamu aliyevaa mwili yuko salama. Ila usalama tunaupata tukimkimbilia Mungu, ambaye yeye kwetu ni kimbilio na nguvu, tena msaada upatikanao wakati wa mateso. Najisikia vizuri msikilizaji wangu kwamba umenielewa kwa machache haya kwenye kipindi hiki kizuri cha Voice of Hope. Nami natamani niombe na wewe. Mimi nafahamu kabisa kwamba uko tayari. Na sina uhakika kama unaweza ukajisikia vizuri kuendelea kuishi kwenye mateso hayo wakati njia ya msaada imepatikana.
Na kama njia ya msaada umepatikana, unasubiri nini kukimbia kwenye huo msaada? Maana uko wazi. Nilikuwa nazungumza kwenye kipindi kilichopita, ninakwambia mlango wa rehema bado uwazi. Na leo nimekuja kusema na wewe kwambia Mungu ni kimbilio letu la nguvu. Chukua hatua, kimbia kwa Mungu. Haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni mateso, haijalishi ni uchumi, haijalishi mambo hayaeleweki. Mungu amesaidia wengi na wewe atakusaidia. Wewe pia ni wa thamani mbele za macho ya Mungu. Naomba niombe na wewe msikilizaji wangu. Natamani tu ufuatishe maneno haya. Haya maneno kwa nini napenda kukwambia ufuatishe? Ni maneno yanayodhihirisha ukiri kwamba umekubali unahitaji Mungu awe kimbilio lako. Na kama hujakubali basi umechagua mwenyewe, lakini madhara yakikukuta utakumbuka ukiwa umechelewa. Naomba kama umenielewa na ufuatane nami sasa niende kuomba na wewe katika kipindi hiki. Fuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua vema ya kwamba nahitaji wewe uwe msaada wangu. Sasa nimekuja mbele zako kukuamini ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninageuka sasa. Ninatubu dhambi zangu zote na naomba unifute kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, wewe Mungu, natamani nigeuke na wewe uwe msaada kwangu na uwe kimbilio langu la nguvu wakati wa mateso. Asante Mungu kwa sababu umenipokea na kunisamehe, na wema na fadhili zako nitaviona, na wewe Mungu utakuwa mwaminifu kwangu. Kwa utukufu wa jina lako Yesu, amen. Ikiwa umechukua hatua hii, umefuatana nami, naomba uchukue hatua pia ya imani napokwenda kuombea haya maombi nayoyaomba katika shida yoyote ile, haijalishi ni shida gani, wewe mwamini Mungu anaweza kila kitu, na yeye amesema yeye yuko tayari kuwapokea wanaomkimbilia na kuwaweka salama. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwema, asante kwa sababu ya wakati huu. Naomba na mtu huyu anayenisikiliza popote pale alipo, kwenye ofisi yake, safarini, kila kwenye jukumu alilopo ambalo Bwana ni sehemu ya jukumu linalomwezesha maisha yake kuendelea, ninamweka mbele zako katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, angalia Mungu, umenituma kusema naye ya kwamba wewe ni kimbilio la nguvu kwenye maisha yetu, na yeye Bwana ameamini hivyo na amechukua hatua ya kukufuata. Naomba Bwana usimwache. Angalia hapo anapopitia, anatoa machozi, analia, hana cha kufanya, ndugu amemkataa, jamii imemtenga, hajui aende wapi. Hata rafiki aliyefikiri ni wa karibu amekuwa wa mbali sasa. Haijalishi wanaishi pamoja ndani, lakini amemgeuka. Mwingine amekataliwa na mume wake, mwingine amekataliwa na mke wake, mwingine amekataliwa na wazazi wake, mwingine wazazi watoto wamemkataa mzazi, na wakati mwingine hata ndugu na jamaa hawaelewani, wamefarakana. Bwana, ukiangalia, naomba Mungu usimame juu ya huyu mtu anayefungua moyo wake na aliyekwisha kufungua moyo wake na kujiachilia mbele zako ya kwamba Bwana anataka wewe kimbilio lake la nguvu. Mungu, ninaomba mguse katika jina la Yesu. Hata wale ambao afya zimekuwa changamoto, wengine ni wagonjwa hawawezi, wamelala kitandani, ndugu wamewatenga, msaada haupo tena kwa mtu yeyote. Mungu, ninakusihi uwe msaada juu ya huyu mtu katika jina la Yesu. Haijalishi amelala mahali gani, haijalishi hali aliyonayo, haijalishi madaktari wamesema nini juu ya ugonjwa na tatizo hili, katika jina la Yesu, kwa hatua ya imani ambayo Bwana mtu huyu amechukua, naomba naye sasa, fanya kitu kwa jina la Yesu. Mponye huyu unayeomba naye, ponya mwanaye, ponya ndugu yake, ponya maisha yake, ponya kila kinachomsumbua, hata kama ni ndoa, hata kama ni uchumi na biashara, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Wewe Mungu uko juu ya kila vitu. Wewe Mungu uko juu ya kila kitu. Wewe Mungu uko juu ya kila kitu. Wewe Mungu uko juu ya tawala zote na falme na mamlaka. Asante Mungu, kwa maana kama unavyowatendea wengine, tokea nimeanza kipindi hiki nimepokea shuhuda nyingi, ndivyo itakavyokwenda kumtendea hata unayeomba naye sasa. Na yeye ataenda kuzileta shuhuda kwenye macho yako ya kwamba Bwana umemsaidia na sasa amekuona kwa wewe ni kimbilio lake, hata wakati ambapo alikuwa hawezi na wakati wa mateso. Ubarikiwe Mungu kwa kumsaidia, nami naamini sasa anaenda kufurahia wema wako. Pokea utukufu na heshima, kwa maana Mungu umesikia na unamsaidia mtu huyu sasa kuanzia dakika hii, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba msikilizaji wangu nikutie moyo kwamba Mungu yupo kazini na Mungu atakutetea na kukupigania na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mbele yako naitwa Mchungaji Timothy Samuel Ruboha, ni mchungaji wa kanisa la TAG Agape Revival Temple. Tunapatikana Nyakanazi. Nyakanazi ni njia panda ya Kigoma, Kahama. Tuko hapa na ni wilaya ya Biharamulo, mkoa wetu ni wa Kagera, na tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Usiache kutufuatilia kabisa na Mungu atakubariki. YouTube ukiandika TAG ART TV utatupata. Usisahau kusubscribe, kushare, comment na kulike. Usisahau sana ili uwe mdau wa kwanza kupata mafundisho yetu mazuri ya kipindi hiki cha Voice of Hope. Lakini Instagram tunapatikana ukiandika TAG ART 1. Tunapatikana Instagram ukiandika TAG ART 1. Usisahau kufollow, kulike, kushare na comment. Lakini Facebook tunapatikana ukiandika TAG ART. Facebook tunapatikana ukiandika TAG ART. Usisahau pia kufollow, kulike, kushare na kucomment. Kuna mawasiliano pia ya WhatsApp zetu. Namba sasa tumeongeza namba nyingine ili uweze kutupata kwa wepesi. Nikupe mawasiliano ya WhatsApp 0678 09 42 93. Narudia 0678 09 42 93 au 0695 515 017. Hizo namba za WhatsApp ukitupigia kwa njia ya WhatsApp utatupata. Lakini nikupe namba ya mawasiliano ya kawaida kabisa 0747 371869. Narudia 0747 371869. Na tuna mawasiliano yetu kwa njia ya email ya kanisa ambayo ni tagape13@gmail.com. tagape13@gmail.com. Msikilizaji wangu, kwa machache hayo na kwa matangazo hayo, naamini Bwana amekutendea jambo, naamini kabisa kwamba umetendewa, na nami nakuombea kwa Mungu ili aweze kusaidia kuyaelewa haya na kuyashika, ili uwe sehemu ya msaada, uone msaada wa Mungu juu ya maisha yako. Asante sana kunisikiliza. Mimi nikutakia majukumu mema kwenye shughuli zako za kila siku. Mungu awe baraka katika maisha yako. Amen.